Na Michael. Kilichonileta hapa, namshukuru sana Mungu kwa miujiza yake, maana mkono wake nimeuona ukitembea juu yangu mimi. Namshukuru sana baba yangu Chazi, maana tokea nimekanyaga mahali hapa nilikuwa na mengi yaliyokuwa yananisumbua. Tokea mwezi wa 5 ndo nimekuja mahali hapa, ila nina zaidi ya mwaka sijawahi kuwa mzima. Ila tokea nimekanyaga mahali hapa namshukuru sana Mungu. Nilikuwa siwezi kumaliza siku 2 bila kuumwa. Mahospitali yote nimezunguka. Yaani kila hospitali nikifika wanasema, Neema umekuja. Yaani kila mmoja alikuwa nishakalishwa kwenye mahospitali.
Wanakujua.
Namshukuru sana Mungu kwa kweli. Maana tumbo lilikuwa shakuwa tumbo.
Amen.
Neema nimekuwa mzima. Hata sasa hivi nikifanya kazi kanisani, naenda kwangu nafanya kazi nasimama, lakini pale nilipokuwa nabeba hata dumu la maji, wiki nzima nimelala, siwezi kufanya chochote.
Hey, kwa Michael alikuwa na mzigo mwingine.
Sema unijui.
Nywele mpaka unyayo.
Toa yote hiyo pressure. Itoa yote hiyo pressure. Pressure.
Jina la Yesu.
Toa hiyo pressure. Hapo. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Weka hapo kila kitu. Weka kila kitu hapo. Balisha. Toa kila kitu. Toa kila kitu cha kwako. Toa sura yako. Toa kila kitu ulichompamba. Toa kila kitu, kila kitu ulichomwekea. Kila kitu ulichomwekea. Kwa jina lipitalo majina yote. Kila kitu. Kila kitu. Toa. Toa nguvu zako kwenye kiuno. Toa nguvu zako kwenye kiuno. Bandia. Presha bandia. Kifungo cha kutokuolewa, toa kila kitu. Unaelewa tu kisha kutana mimi kesi yako imeshabanwa. Haya, toa. Toa kifungo cha uzazi. Tapika kila kitu. Toa kila kitu. Nyama ambazo wewe unambeba kwenda kula, toa zote. Maagano ya damu, tapika kila kitu. Toa. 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 Ni agizo la kinabii. Toa kila kitu. Toa. Si amekutana na mimi baba yake. Toa kifungo kwenye uzazi. Toa kwenye uzazi. Tapika kila ulichomnyisha, maagano ya kula, maagano ya damu. Toa kila kitu. Toa. Toa. Toa hizo pete, toa kila kitu. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Toa mikufu yote. Toa. Toa, mvulishe mihuri yako. Mvulishe pete zote. Toa kioo chako maana kitakufa kabisa. Toa. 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 Hakuna nguvu ya kuzuia chini. Kwani ukigeuka ndo unazuia? Naleta nyota, naleta nyota, naleta nyota, nazileta, nazileta nyota.
Mtu wa Bukoba, nimeolewa na Michael. Kilichonileta hapa, namshukuru sana Mungu kwa miujiza yake, maana mkono wake nimeuona ukitembea juu yangu mimi. Namshukuru sana baba yangu Chazi, maana tokea nimekanyaga mahali hapa nilikuwa na mengi yaliyokuwa yananisumbua. Tokea mwezi wa 5 ndo nimekuja mahali hapa, ila nina zaidi ya mwaka sijawahi kuwa mzima. Ila tokea nimekanyaga mahali hapa namshukuru sana Mungu. Nilikuwa siwezi kumaliza siku 2 bila kuumwa. Mahospitali yote nimezunguka. Yaani kila hospitali nikifika wanasema, Neema umekuja. Yaani kila mmoja alikuwa nishakalishwa kwenye mahospitali.
Wanakujua.
Namshukuru sana Mungu kwa kweli. Maana tumbo lilikuwa shakuwa tumbo.
Amen.
Neema, nimekuwa mzima. Hata sasa hivi nikifanya kazi kanisani, naenda kwangu nafanya kazi nasimama, lakini pale nilipokuwa nabeba hata dumu la maji, wiki nzima nimelala, siwezi kufanya chochote.
Hey, kwa Michael alikuwa na mzigo mwingine.
Hakuna wa kufanana.
Baba kweli alikuwa na mzigo, ni mzigo mkubwa kweli. Yaani kuna wakati mwingine unakuwa unahubiri vitu vingine, nasema baba kweli leo kanigusa mimi. Yaani kuna vitu vingine unakuwa unaongea nasema baba leo kanigusa. Kuingia ndani mwanaume mimi natamani nitoke nje. Ila tokea nimefika mahali hapa namshukuru sana Mungu.
Hiyo hajaisikia mtu mmoja, irudie. Yaani kuingia ile mwanaume huyu hapa na pua yake, maana pua huwa inatangulia. Mwanamke anatamani kutoka ndani,
Baba umeniponya. Kiwastani namshukuru sana.
sasa anaingia ndani wala usikii kutoka nje.
Yaani sisikii kutoka nje bali natamani aingie ndani, hata akichelewa nampigia simu, mume wangu uko wapi?
Hiyo ndio nzuri hiyo. Hiyo huko wajapiga makofi.
Maisha yangu.
Makofi kwa ajili ya jambo hilo.
Hakuna wa kufanana.
Amen. Basi unaweza ukaketi, mengine tena utapata wakati mwingine wa kuyasema.